Ahmed, mambo vipi kwanza?
Bana safi ndugu yangu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, umerudi na kanzu ya Qatar?
Katari hatuvai hizi. Katari tunavaa za kola zile.
Ndio nakuwa unyama zaidi.
Unajua hizi kanzu kila jamii na staili yake. Sasa wenyewe Qatar, sisi wa Qatar tunavaa zile za kola. Inakuwa na kola hapa alafu unafunga mpaka juu, unaweka na kilemba. Ndo sisi wa Qatar tunavaa hizo.
Bana, nimeona kwenye draw pale Ahmed Ally Simba Sports Club chini, Zubeda Sankuru Hassan chini pale, alafu kuna Simba Sports Club. Alafu mkapiga picha kabisa pale mbele, mmeshika kwamba mnaonyesha bana tupo sisi, tuko ndani.
Tumo. Na siti yetu ilikuwa baada ya siti za watu wa mbele tunafuatia sisi kulingana na umuhimu wetu. In fact ni kwamba sisi tulikuwa ni priority ya CAF kwenye draw ile. Ilikuwa ni lazima na sisi tushiriki moja kwa moja kwenye draw ile. Kwa hiyo tulikwenda Qatar ikiwa ni mwaliko rasmi wa CAF na mipango yote ikifanywa na CAF kuhakikisha tunafikaje Qatar, tunaingiaje ukumbini na tunaishije pale pale Qatar. Na tukafika ukumbini na tukaingia mpaka kwenye eneo la tukio kabisa na tukashuhudia kwa jicho la nyama draw inavyochezeshwa na mtaalam wa mashindano kutoka CAF Bwana Samson Adam. Kimsingi ni kwamba tumeitendea haki klabu yetu ya Simba Sports Club.
Draw imechezeshwa na mmeona, na mechi ya kwanza ataanzia Simba ugenini dhidi ya Al Masry, baadaye itachezwa hapa Dar es Salaam mchezo wa marejeano. Bila shaka huu sasa ndio mwaka wa mnyama kwenda nusu fainali.
Ni mwaka wa mnyama kwenda nusu fainali, sio kwa sababu tunakutana na timu mbovu ama timu dhaifu ya Al Masry. Ni mwaka wa mnyama kwenda nusu fainali kwa sababu ni mwaka ambao tumejiandaa na kujidhatiti pakubwa kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio hayo ya kwenda robo fainali, nusu fainali. Tumekuwa na miaka 5 ya kujifunza robo fainali. Tumeshapata experience ya kutosha, tumepata ujuzi wa kutosha, tumeshakomaa vya kutosha na tumeshapata sababu ya kututoa robo fainali kutupeleka nusu fainali. Ni mpinzani mgumu Al Masry. Hakuna timu inayofika robo fainali alafu ikawa ni timu mbovu. Timu mbovu zote ziliishia hatua ya makundi. Timu ambazo zimeingia robo fainali ni timu ambazo zinajiweza kwenye kila idara na kila eneo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mpinzani mgumu, lakini bahati mbaya ni kwamba Al Masry ameikuta Simba ikiwa imechachamaa kweli kweli. Ameikuta Simba tukiwa tayari tuna experience ya kutosha na robo fainali. Tuna robo fainali na Al Ahly, tuna robo fainali na Orlando, robo fainali na Kaizer, robo fainali na Wydad. Tayari tumesha kwiva, tunajua namna gani ya kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa malengo ambayo tumejiwekea safari hii ni kumtoa mnyama robo fainali kumpeleka nusu fainali.
Sawa. Watu pia wanatamani wakati unasema kwamba lengo ni kwenda sasa nusu fainali na kumtoa Al Masry, lakini watu wajue unapoelekea kwenye mashindano haya hasa ya kimataifa, wana namna ambavyo wanasubiri kumpokea Ahmed Ally wa Simba hasa kwenye mechi ya nyumbani. Bila shaka msimu huu inawezekana ukaja na kitu kipya zaidi ambacho kitachowafanya wana Simba pengine Benjamin Mkapa ikajaa zaidi na ukajaa pengine na uwanja mwingine.
Tuna promotion plan ya hali ya juu mno, na uzuri tumepata muda hapa wa kufanya maandalizi makubwa. Ningetamani ni kuibia siri kidogo, lakini bado tupo kwenye mazungumzo. Tutakuwa na mfululizo wa matukio mengi ya promotion, na wewe unajua Nasibu, sisi ni wataalamu hasa kwenye maeneo haya ya hamasa. Kwa hiyo tutakuwa na mfululizo wa matukio kuanzia kwa sababu mechi yetu ya kwanza tunacheza tarehe 1, tarehe 2 pale Misri. Maana yake tarehe 3 tutakuwa tumesharejea Dar es Salaam. Kuanzia tarehe 4 kuitafuta tarehe, kuanzia tarehe 3 kuitafuta tarehe 7 ambayo ni mechi yetu marudiano. Hapa tutakuwa na mfululizo wa matukio mengi ya hamasa ya kufanya hamasa kuelekea katika mchezo huo. Lakini kuwaambia tu wana Simba kwamba Huu ni mchezo ambao mwanasimba hauhitaji hamasa kwenda uwanjani. Huu ni mchezo ambao mwanasimba unatakiwa kuhamasika. Kwanza ni hatua nzuri kubwa ya robo finali. Pili, tuko peke yetu Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo huna sababu yani timu nyingine haina michuano ya Afrika, wako nyumbani, na wewe mwanasimba una michuano ya Afrika umekaa nyumbani. Yani ukikaa nyumbani unakaa na wale ambao timu zao zimetolewa hatua ya makundi. Mnafanya kitu gani siku ya tarehe 7 mwanasimba? Kwa hiyo cha kufanya tarehe 7 mwanasimba mwezi wa 4, njoo Benjamin Mkapa nyumbani, tuwaachie wale watu ambao timu zao hazipo kwenye hatua ya robo finali.
Sawa, kuna haja ya kuwatangazia Watanzania kwamba kwenye mashindano ya CAF ambayo yanasimamiwa na shirikisho la soka Afrika anayecheza ni Simba peke yake, ama hii tu inatosha?
Ni muhimu kila mtu akatambua ya kwamba tulianza timu nyingi, zilianza timu 6 kwa ujumla wake. Mbili zikaondolewa hatua ya kwanza kabisa. Hapa nazungumzia zile mbili za visiwani. Wakaja hatua inayofuata akadondoka mwingine Coast na Azam. Tukaingia hatua ya makundi. Hatua ya makundi akafa mtu mmoja akabaki Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia ya kwamba katika 6 wote tumebaki peke yetu, katika wanne wote wa Tanzania bara tumebaki peke yetu. Tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kujivunia. Hii haijaja kwa bahati mbaya nasibu, hii ni kutokana na uwekezaji uliofanywa ndani ya timu yetu na ubora wa kikosi chetu.
Sawa, tukiachana hilo kuna mchezo muhimu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana ukurasa wako wa Instagram, na kama sija comment basi nita like, lakini napenda sana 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 ku comment, hasa kucheka na kukuita pale semaji. Wakati unatoka Katari kuja Tanzania ulikuwa unasema focus yenu kwa sasa ni mchezo dhidi ya Azam kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bila shaka ni mchezo muhimu kweli kweli, kwa sababu nakumbuka siku 5 ama 6 nyuma Mwalimu Fadu alisema kwa wale ambao wanadhani mchezo wa dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga ndio utakaoamua ubingwa, hapana, sio kweli. Ligi kuu msimu huu itaamuliwa na michezo mingine.
Mchezo tarehe 24 ya mwezi huu wa pili tuna mchezo dhidi ya Azam FC. Tunaweza kusema kwamba huu ni mchezo mgumu zaidi ambao tunakwenda kucheza katika mwezi huu wa pili, lakini ni mchezo mgumu zaidi ambao tunacheza katika raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Mchezo dhidi ya Azam tumeurank ni katika michezo ambayo itakwenda kuonesha hatma yetu Simba Sports Club. Hapa nazungumzia hatma ya ubingwa. Azam ni timu ambayo tunalingana nayo kila kitu. Ubora tunalingana nao, fedha tunalingana nao, tunawashinda kwenye vitu vidogo vidogo tu, ndio maana sisi tuko nafasi ya kwanza, wao tuko nafasi ya tatu. Lakini kiuhalisia sisi na wao tunalingana kila kitu. Hata nzi na nyuki wanalingana. Tofauti tu ni kwamba nyuki yuko serious kidogo na maisha, ndio maana anatengeneza asali, na nzi amebaki tu anashinda chooni. Kwa huo ndio mfano mzuri wa kuizungumzia Azam FC na Simba Sports Club. Simba tuko serious, ndio maana tuona tunashika nafasi ya kwanza. Simba tuko serious, ndio maana tuona tunacheza robo finali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo mechi ya sisi na Azam ni mechi ambayo itakwenda kutuonesha dira ya wapi unakoelekea. Kumbuka Azam anashika nafasi ya tatu, japo anaporomoka kwa kasi, lakini anashika nafasi ya tatu. Ili uweze kuchukua ubingwa lazima umfunge anashika nafasi ya tatu, umfunge anashika nafasi ya pili, ndio uanze kuzungumza kuhusiana na ubingwa. Na katika raundi hii ya pili, moja kati ya vizingiti vyetu vigumu kuelekea kwenye ubingwa ni tarehe 24 na tarehe 8. Tunaanza na tarehe 24. Tukifanikiwa kupata ushindi dhidi ya Azam FC, tutakuwa tunasema tumeingiza mguu mmoja kwenye mbio za ubingwa na tukabaki na kipengele kimoja cha tarehe 8 ya mwezi wa 3.
Okay, sawa, tuachane na hilo. Leo hapa kulikuwa kuna zoezi ofisi za Simba. Ilikuwa ndio siku ya mwisho ya kurudisha fomu kwa wale ambao wameomba tenda ya kuwa mzabuni wa utengenezaji wa jezi pamoja na vifaa vingine vyenye nembo ya Simba, lakini ndio ilikuwa siku pia ya kuwaonesha wale ambao wameomba kuona, jamani, wewe umeleta hiki, mwenzako kaleta hiki, mwenzako kaleta hiki. Pengine mchakato umekuwaje na umefanikiwa kwa kiasi gani?
Ya, mchakato umekwenda vizuri na tuchukue nafasi hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya Simba kuwapongeza na kuwashukuru wale wote ambao wamebid ama wale wote ambao wametuma zabuni zao ama tenda zao kwa ajili ya kuomba kuwa watengenezaji na wasambazaji wa vifaa vya Simba Sports Club kwa msimu wa 2025 na kuendelea huko mbele. Tumepokea zabuni kadhaa ambazo bado sijapata mamlaka ya kutaja ni zabuni ngapi, lakini tumepokea zabuni kadhaa ambazo kusema kweli ndani yake watu wametenda ofa nzuri ambazo zinatamanisha kuwapa kazi ya kuzalisha jezi hizo. Kwa sasa leo ulikuwa ni mchakato wa kuzifungua tenda hizo na kuzisoma kwa wale wote ambao wametenda, na ni mchakato wa huru na wazi. Na baada hapo sasa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club inaketi sasa na kupitia zabuni moja baada ya nyingine sanjari na sampo ambazo zimewasilishwa na wazabuni wetu, na baada ya hapo tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 itakuwa ndio siku rasmi ya kumtangaza nani ameshinda zabuni ya kuwa mtengenezaji, muuzaji na msambazaji wa jezi ama vifaa vya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuna wiki mbili hapa ya bodi ya wakurugenzi kufanya mchakato, kufanya tathmini, kufanya yani kupitia zabuni moja baada ya jingine, huyu ameandika nini, ameahidi nini, atafanya kitu gani. Tunaangalia na sample ya material ambayo amewasilisha, tutakayeridhika naye tutamtangaza kwa wanasimba.
Imestua kidogo watu kuona watu wa mataifa pia mbalimbali, Wachina, wazungu, watu wameona, watu wanaongea. Kuna wengine wanasema apewe Mchina, wengine wanasema apewe mzungu, wengine apewe huyu. Yani wametaja makampuni mengi na wengi wao wanayataja hayo makampuni kwa kulinganisha tu sura ya mtu ambaye ameonekana. Ni kitu kizuri bila shaka. Makampuni mengi makubwa yamejitokeza kwamba wanataka tenda kutengeneza vifaa vya Simba.
Ya, kwanza hili ni jambo la kujivunia kuona ya kwamba kuna watu wako mbali na Tanzania lakini wako very interested kufanya kazi na Simba Sports Club. Nachoweza kusema tu ni kwamba yako makampuni mengi ya ndani ya Tanzania na mengine makampuni ya nje, na ni makampuni makubwa ambayo wamevutiwa na kufanya kazi hiyo na Simba Sports Club. Cha kufanya ni kuangalia sasa. Hapa kumbuka Nasibu, hatuangalii rangi ya mtu, hatuangalii ukubwa wa taasisi ya mtu, tunaangalia anakwenda kuzalisha kitu gani. Hizi jezi ambazo zinazalishwa hapa sio mali yangu mimi, sio mali ya Mangungu, wala sio mali ya Mohamed Dewji, ni mali ya wanasimba. Kwa mwanasimba anataka tumletee kitu ambacho kitakonga nyoyo zake. Sasa sisi kazi yetu kubwa ni kupitia mchakato mmoja baada ya mwingine, ni kusoma tenda, na kuna watu wamewasilisha tenda kubwa namna hii, ndugu yangu.
Mzigo
Kubwa namna hii baba. Kwa hiyo tunapitia ukurasa mmoja baada ya mwingine kuangalia nani atakwenda kutupa kitu bora wana Simba. Nakumbuka timu yetu ama taasisi yetu hii ina thamani kubwa sana. Jana nilikuwa Qatar pale, ni muhimu watu wajue nilikuwa Qatar.
kabisa.
Na haya mahojiano yamefanyika Qatar. Sawa.
Sawa.
Na wewe Hashimu upo Qatar.
Sawa, kutoka hapa Doha Qatar.
Ewa, umenikosha Nasibu. Jana nilikuwa Qatar pale, ukafika muda wa kuwapa watu jezi zawadi. Kila unayempa jezi akishika anashtuka. Hii jezi ya timu kutoka Afrika. Naambia Simba Sports hiyo sio Afrika tu, Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji mzabuni ambaye atakuja kutoa product ambazo ukimpa mtu akivaa mtu anasema yes, Kweli hii ni jezi ya karne ya 21.
Hongereni sana.
Asante sana bwana.
Kitaeleweka lakini
Wapi?
Jumatatu.
Kitaeleweka.
Kuna mtu alilia Mwanza.
Aandae machozi. Jumatatu tutamliza tena. Nakuhakikishia. Jumatatu Simba hii ya Kagoma tutamliza mtu Jumatatu.
Na unajua akilia yeye halii peke yake.
Analia na kaka yake.
Ambaye ni nani?
Kaka yake si wako wawili wale. Mtu wa mdogo wake wote wasemaji. Kwa kaka analia, mdogo analia. Ni maumivu tu, ni maumivu tu. Hatumwachi mtu salama safari hii.
Hii ndio ubaya ubwela hii.
Ubaya ubwela. Na ubaya ubwela haina side mirror, unajua hilo? Haiangalii nyuma. Yaani tukishamaliza mechi tunaachana nayo, sisi tunasonga mbele. Nyinyi mnabaki huko, sisi nakwenda mbele. Hiyo ndio ubaya ubwela baba, haina side mirror.
Na mnafurahi watu wakilalamika.
Tuna enjoy. Katika vitu ambavyo mimi binafsi na enjoy kusema kweli ni kuona watu wanalalamika. Na enjoy vibaya mno. Na ninasikiliza redio moja baada ya nyingine. Huyu akalalamika hivi, natoka hapo naingia Instagram account moja baada ya nyingine. Huyu kalalamika hivi, yani najisikia raha vibaya mno.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.